Shume au mipaka koko? Nataka nijue huyu paka koko huyu paka gani? Maana haiwezekani paka kula kichwa cha samaki. Muone, nataka nimuone tena, nina hamu naye kweli kweli. Tena hapa nikuweka peupe, nataka nione. Ngoja sasa. Kaka. Hapa nikasema nilichukua wapi?
Kumbe muda hivyo ndiko huko.
Alhamdulillah, dua langu limetimia.
Vipi kwa?
Ah, si nimetia sumu kwenye sandwich yangu mule. Oh no. Nani niwategee hii mipaka ya humu ndani na nahisi kesho asubuhi itajazana hapo mbio maana yani hapa nimefurahi push yangu maana haiwezekani samaki baada ya kula samaki nusu anakula samaki mzima kichwa anaacha. Wote kuna samaki anakula kichwa anaacha.
Ah ah. Kwa nini sasa?
Eh?
Kwa nini?
Kwa nini?
Eh.
Yaani mimi sasa anazoingia ndani kwenye friji zangu uone.
Mbona unapenda gani?
Eh? Sasa leo tulikuwa ananitia humu ndani.
Ah.
Vipi kwani?
Haiko yule kiumbe, unamtaja sumu kiumbe.
Angekuwa kiume angetia sala wapi?
Da.
Vipi kwani umekula yeye au?
Ah, sijala mimi dada, sema da. Unamwaje mnyama kama yule?
Vipi? Ha, jamani. Si nimemuoa mtu anamalizia vitu vyangu ndani.
Hapana, hizo dhambi dada yangu.
Dhambi.
Kiumbe cha watu, kiumbe hai kile kinaishi. Wewe unakiua.
Kila mtu duniani ana dhambi lakini hata wewe mwenyewe pia ana dhambi. Yeye anajua mimi niko na bajeti gani ndani.
Ah, angalia sasa muua tena.
Nani?
Sipaka kashakufa jamani, angalia tushamuua kiumbe cha watu.
Kesho ndo watakuja watajazana hapa kibao nakwambia. Yaani leo nimewakomoa kweli kweli. Yaani leo
Umeua kiumbe hai cha watu, jua hata kinaishi miaka mingapi umekiua dada yangu, angalia sasa.
kinaishi miaka mingapi? Hiyo anajua mama yake mzazi na ndugu wake.
Dhambi hizo dada kwa Mungu, dhambi hizo dada yangu, unamuua kiumbe cha watu.
Eh? Umekula wewe au?
Hapana, nasema da sio vizuri umwita mtu.
Sasa mbona unamtetea sana?
Hapana, umemwita kutoka kijijini kumbe ni yako kuja kumuua dada yangu.
Kaka unajua kijijini nimekuleta wewe. Mimi sijaleta paka hapa kwa kijijini. Sasa imekuwaje? Au umekula wewe? Uniambie ujue sumu nimeweka kali ile.
Dada mimi sijala dada, sijala mimi.
Ni ndo nakurudia tena. Sumu kali ile nimeweka ujue utakufa hapa. Yaani bora tu uniambie ukweli. Maana ile sumu hata maziwa haitibu. Yaani hapo unakufa sasa hivi. Naomba tu niambie ukweli kama umekula ile sandwich yangu.
Ah, sijala mimi dada kweli.
Kweli kabisa. Hivi unajua utakufa.
Sijala kweli. Sijala dada yangu.
Maziwa haitibu ile. Yaani hata ukienda hospitali wewe unaenda mochwari moja kwa moja.
Basi tufanye nimekula dada yangu, tufanye nimekula.
Sio tufanye sema nimekula.
Nimekula dada yangu.
Pumbavu wewe usiokuwa na haya, muone mkubwa mzima utosheki. Kila siku kule samaki wangu wanaisha kwenye friji, nishajua dawa yako na ndio maana nikaeka ile nikutegeshee. Sasa leo nimempata mwizi wako.
Ilikuwa emergency dada yangu.
Ilikuwa emergency.
Eh.
Ah, itakuwa ditolbo.
Kwa hiyo mle uweka sumu ya mtu anakufa kweli.
Na una bahati sijatia sumu, ungekufa na ulo wako.